Ni siku muhimu ndani ya viwanja vya Tandika Mabatini hapa kwenye uzinduzi wa michezo kwa ajili ya under 15 hapa Tandika TEFA. Nipo na mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi, kwanza heshima yako.
Ah, safi, karibu sana.
Asante. Nimejipangaje na nikupe kongole kwa uandalizi wa kiwanja kama hivi, bado tunaona kiwanja kimependeza kwa ajili ya watoto kucheza. Maandalizi yameanza kwa muda gani na mpaka mmefikia hii leo ni maandalizi yanayochukua muda gani kuweza kupambana na hawa vijana, kwa sababu vijana kwa sasa hivi kupatikana nimekuwa ni adimu sana kwa jinsi ilivyo Temeke kwa sasa?
Kwanza tuwashukuru hata nyinyi kwa kutufuatilia. Kama mmeona tumefanya vizuri, tunashukuru kwanza kwa kutupongeza. Lakini niseme hii TEFA tofauti. TEFA tumekuja kivingine. Tunaanza grassroots mpaka adults. Kwa maana hiyo hii ni mipango ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye kamati ya utendaji, na mimi kama nafasi yangu nimeweza kuratibu, na kama unavyoona kila kitu kimeenda sawa. Hapa takriban vilabu 20 vitashiriki haya mashindano, na umeona leo mwitikio hapa viko si chini ya vilabu 16. Kuna vingine tu ambavyo vinahudhuru ambao wao wanacheza kesho na tumewakaribisha.
Na haya mashindano yanacheza kwa siku ngapi? Labda ni kwamba almost kwa ndani ya wiki hapa ni Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu kuelekea, kwa sababu najua kwa sasa hivi kuna wengine wanasoma na wengine ndo kama hivyo hapo majumbani tu kwa watoto. Inakuwaje mpangilio wenu wa ratiba za mechi?
Sisi mechi zetu tumeweka kila weekend. Kila weekend saa 4 kutakuwa na mechi mbili, saa 2 kutakuwa na mechi mbili na saa 8 mechi mbili. Lakini siku za kazi zote watoto tunawaachia waingie kwenye shule kwa sababu mpira unaendana na elimu. Hatuwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana siku ya weekend shule, baadaye michezo.
Tunaweza tukasema ile nguvu ya grassroots ndio inaanza kuonekana sasa hivi.
Mimi nafikiri ni huo ni mwanzo na nafikiri ni chachu hiyo, kwa sababu tuna walimu wengi wa grassroots na wameonyesha kazi. Na ukiangalia katika kila klabu ambayo ipo, labda vilabu viwili au vitatu tu ndo hamna walimu wa grassroots waliopitia, lakini vilabu karibu vyote ni walimu wetu wapya ambao wameonyesha kazi nzuri.
Imechukua takriban miaka kiasi gani kwa mpaka kufikia hii leo? Kwa sababu under 15 ni muda mwingi sana hajacheza. Ilikuwa ikisikika under 17 almost muda wote tulivyokuwa hapa, na hii leo umeweza kufanikisha kucheza hiyo under 15 na watu wote wameweza kujumuika kama hivi. Yaani ni value ya kiasi gani iliyofanyika? Ni promotion labda au ni nguvu ya uongozi mpya ambao umeingia kwa sasa? Kwa sababu kama imechukua muda wote bila kucheza mashindano na sasa hivi imekuja kucheza kwa uongozi huu mpya, maanake kuna mvuto wa aina fulani uliofanyika hapo.
Nafikiri ni mipango, na unaona hata viwanja vilivyoandaliwa. Kila kitu kimeenda, mipira watacheza kwa saizi yao, magoli tumeweka kwa saizi yao. Ni mipango ambayo ya chama ambayo tumesema, na huu ni mwanzo, na tunataka mwaka huu at least timu zetu zipate uwakilishi mapema, maana ligi zitaanza mapema kwa wakati, ili tupate usajili mzuri, tutoe ushindani, ikiwezekana mwaka huu na sisi tupate timu ya First League.
Mwenyekiti wa kamati ya ufundi, kwa mara ya kwanza tunaona technical bench pale na mazingira yapo safi kabisa kwa ajili ya kucheza mpira. Yapi maoni yako kwa sasa watu wanavyo jinsi wanavyozidi kutazama muendelezo wa michezo Temeke? TEFA inazidi kukua kihivyo, lakini tunaona mabadiliko makubwa sana yanazidi kuelekea. Vipi kuhusu uwanja, labda imefikia vipi? Kwa sababu ukiona technical bench kama vile watu watamani kuona kama Chamazi Complex, KMC Complex na kadhalika.
Mimi nafikiri dalili za mvua watu wanasema ni mawingu. Kwa hiyo huu ni mwanzo na tumejipanga, lakini hatusemi lini kulingana na mipango. Unajua hapo ni fedha na masuala ya makampuni gani sahihi, lakini uongozi kama uongozi hauwezi kuacha uwanja, yani watengeze technical bench kama lile, na sasa hivi tunataka tutengeneze dressing room vizuri, hatuwezi kuacha pichi hivi. Kwa maana hiyo kuna mipango inaendelea, itapofika wakati tutaitangaza na tutaita press, tutazungumza.
Asante mwenyekiti, tukupe kongole na hiyo kongole kubwa sana kwa sababu kuona hivi na ndo mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Bwana, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Kwa hiyo sifa zake zote ndani ya Temeke kwa upande wa michezo wa maandalizi ya viwanja ndo huyu hapa anayehusika. Kwa hiyo tumpe sifa zake na kongole kubwa sana, na kwa mwaka wa kwanza anakuwepo yeye na ndo under 15 inakuja kucheza kwenye kiwanja bora kama hivi hapa makao makuu chama cha mpira wa miguu la wilaya Temeke TEFA. Asante mwenyekiti. Bwana, kwa ajili ya kufuatilia TEFA TV ni upande wa Facebook ni TEFA Temeke, upande wa Instagram ni TEFA Temeke, YouTube ni chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke. Unataka kufuatilia michezo kupitia huku Temeke, nenda katika hizo peji za TEFA, vipindi vyote vinavyohusu michezo vinapatikana kwenye hizo peji. Asante, subscribe, follow.
Comment pia tutaona maoni yako, tutakujibu. Asante.